Okay. Mkaguzi mkuu wa nje wa hesabu za serikali mkoani Morogoro Peter Mwambanga amesema kuwa halmashauri ya manispaa ya Morogoro inatakiwa kuwa na mawasiliano ya karibu na benki inazotumia katika kuwalipa watumishi wa halmashauri mishahara. Katika taarifa yake, Mwambanga amesema kuwa kutokuwepo kwa mawasiliano ya karibu baina ya pande hizo mbili kumekuwa kukichangia malipo kwa watumishi hewa, ambapo katika mwaka wa fedha 2015-2016 zaidi ya shilingi milioni 42 zimelipwa kwa watumishi hewa kwenye manispaa ya Morogoro peke yake. Monica Liampawe na ripoti kamili.
Halmashauri ya manispaa ya Morogoro imetakiwa kuwa na mawasiliano ya karibu na benki wanazozitumia kuwalipa mishahara watumishi wake ili kuepuka kuwalipa mishahara hewa, ambapo taarifa za mkaguzi wa nje wa hesabu za serikali wa mkoa wa Morogoro Peter Mwambanga inaonyesha zaidi ya shilingi milioni 42 zimelipwa kwa watumishi hewa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015-2016. Taarifa hiyo ya mkaguzi pia imeonyesha kuwa halmashauri ya manispaa ya Morogoro imefanikiwa kupata hati safi na hivyo kuwa miongoni mwa halmashauri 47 hapa nchini zilizopata hati safi kwa mwaka wa fedha 2015-2016.
Sisi hii A yetu ni ya ngapi? Nitasema baadaye kwamba A yetu ni kuwe tumepata hati inayoridhisha, lakini zilikuwepo dosari ndogo ndogo ambazo zikisimamiwa huenda badala ya kupata 80 nazo tukaenda kwenye 100.
Awali akifungua kikao hicho maalum cha baraza la madiwani, kaimu katibu tawala msaidizi TAMISEMI Noel Kazimoto amewasisitiza wakuu wa idara kuhakiki taarifa za malipo ya watumishi ili kuepuka kulipa mishahara kwa watumishi hewa.
Hatutarajii katika ukaguzi huu unaofanyika mwaka wa fedha 2016-17 jambo hili lisitokee. Naomba Mheshimiwa Mstahiki Meya ili mlisimamie lisiweze kujitokeza tena, na wale wote ambao wamehusika, naomba Mheshimiwa Mstahiki Meya mwachukulie hatua za kinidhamu.
Naye meya wa manispaa ya Morogoro Pasco Kihanga amesema kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo manispaa hiyo imekuwa ikipata hati safi, na hiyo ni kutokana na usimamizi mzuri wa ukusanyaji wa mapato na udhibiti wa matumizi ya fedha unaofanywa na madiwani wa halmashauri hiyo. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.